Naam, asante sana na uchambuzi wetu huu hapa. Tuanzie pale Gaza ambapo tunaambiwa kwamba mashambulizi ya Israeli yameua takribani watu 42 ndani ya saa 24. Msululu wa mashambulizi ya Israeli katika kambi ya wakimbizi ya Nuseirat huko Gaza yamesababisha vifo vya takribani watu 42 katika kipindi cha saa 24, huku zaidi ya nusu ya watu ambao wameuawa wakiwa ni wanawake pamoja na watoto. Wanasema msululu wa mashambulizi ya Israeli katika kambi ya wakimbizi ya Nuseirat huko Gaza umesababisha vifo vya takriban watu 42 katika kipindi cha saa 24, huku zaidi ya nusu ya watu ambao wameuawa wakiwa ni wanawake pamoja na watoto. Watu wengine 150 wamejeruhiwa. Hayo ni kwa mujibu wa Marwan Abu Naseh, mkurugenzi katika hospitali ya Awida ambao amepokea majeruhi. Mashambulizi hayo yanajiri wakati shirika la afya duniani likiwa limeanza tena zoezi la kutoa chanjo ya polio siku ya jana. Juhudi hizo za kuwasaidia watoto walio katika hatari zilikuwa katika njia panda baada ya kushuhudia mashambulizi makali ya Israeli. Katika upande mwingine, kundi la wapiganaji wa Hezbollah limefanya mashambulizi ya makombora katika mji wa kati wa Israeli mapema siku ya jana jioni na watu 11 walijeruhiwa. Hata hivyo, mengi ya makombora hayo yalizuiliwa na mifumo ya ulinzi wa anga wa Israeli, huku mengine yakianguka katika maeneo yasiyo na watu. Katika upande wake, kundi la Hezbollah limesema kwamba limeshambulia siku ya jana Jumamosi kambi ya kiintelijensia ya Israeli karibu na mji wa Tel Aviv, na pia imerusha makombora kuelekea katika maeneo ya kaskazini mwa Israeli ambako katika mji wa Safedi ulilengwa na mashambulizi hayo kwa mara nyingine tena. Jeshi la Israeli limesema kwamba linaendelea kupambana na wapiganaji wa Hezbollah katika maeneo ya kusini mwa Lebanoni. Tutoke Mashariki ya Kati twende tukaangalia kinachoendelea kule Ukraine pamoja na Urusi, ambapo tunaambiwa kwamba mashambulizi ya Urusi pia yameua mmoja na kujeruhi watu 46 nchini Ukraine. Maafisa wa huduma za dharura nchini Ukraine wamesema mtu mmoja ameuawa na watu wengine 46 wamejeruhiwa katika mashambulio ya makombora ya Urusi katika kituo cha polisi katika mji wa mashariki mwa Ukraine wa Kyiv. Maafisa wa huduma wa dharura nchini Ukraine wamesema mtu mmoja ameuawa na watu wengine 46 wamejeruhiwa katika shambulio la makombora la Urusi katika kituo cha polisi katika mji wa mashariki mwa Ukraine. Kituo hicho cha polisi kinaaminika kuwa kilishambuliwa mara mbili kwa makombora hapo siku ya jana, ambapo taarifa za awali zimesema karibia watu 30 walijeruhiwa. Lakini kufikia hadi leo hii idadi ya watu ambao wamejeruhiwa imepanda, huku maafisa wa polisi 36 wakiwa ni miongoni mwa watu ambao waliojeruhiwa katika mashambulio hayo. Mashambulizi hayo ambayo yanaendelea kufanyika wakati rais wa Ukraine Zelensky akiwatolea wito washirika wake wa magharibi kuchukua hatua ili kusaidia nchi yake na kuacha kulinyamazia suala la uwepo wa wanajeshi wa Korea Kaskazini nchini Urusi. Pia Viktor Orban ametaka Trump kushinda urais wa Marekani. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban amesema kwamba anatarajia mgombea wa urais wa Marekani kwa tiketi ya chama cha Republican Donald Trump kuzindua mara moja mpango wa suluhisho la kidiplomasia kwa vita vya Ukraine. Waziri mkuu huyo Viktor Orban amesema anatarajia mgombea wa urais wa Marekani Donald Trump kuzindua mara moja mpango wa suluhisho la kidiplomasia kwa vita vyake kati ya Ukraine pamoja na Urusi ikiwa atashinda uchaguzi wa nchi hiyo mnamo wiki ijayo. Kiongozi huyo ambaye ametajwa kuwa ni mshirika wa karibu kabisa na Trump ameyasema hayo wakati wa hafla ya majadiliano huko mjini Vienna baada ya kuwasiliana na simu na Trump, na kwamba kutakuwepo na majadiliano ya pamoja na rais wa Urusi Vladimir Putin juu ya kumaliza vita hivyo. Raia wa Marekani wanapiga kura siku ya Jumanne kumchagua rais mpya. Orban hajaficha nia yake ya kumtaka Trump ashinde katika uchaguzi huo dhidi ya mgombea wa chama cha Demokrati Kamala Harris. Na tunaambiwa kwamba watu 76 wamefunguliwa mashtaka ya uhaini nchini Nigeria. Nigeria imewafungulia mashtaka watu 76 wakiwemo vijana 30 kwa uhaini na kuchochea mapinduzi ya kijeshi baada ya kushiriki katika maandamano ya kupinga hali ngumu ya kiuchumi ambayo yamesababisha watu kuuawa.
Wanasema mnamo mwezi wa Agosti yalifanyika maandamano katika mji mkuu wa kibiashara nchini humo Abuja, ambapo waandamanaji walidai kutoridhishwa na mageuzi ya kiuchumi ambayo yalisababisha mfumuko wa bei pamoja na bidhaa muhimu na ugumu wa maisha kwa raia wa kawaida wa nchi hiyo. Hata hivyo, Rais Bola Tinubu wa Nigeria alisisitiza kuwa mabadiliko nayo yanahitajika ili kuiweka nchi sawa. Hati ya mashtaka imesema kwamba washukiwa wamechunguzwa kati ya mwezi Julai pamoja na Agosti. Shirika la kutetea haki za kibinadamu Amnesty International limesema watu wapatao 13 walikufa wakati huo katika vurugu kati ya waandamanaji pamoja na vikosi vya usalama katika siku ya kwanza ya maandamano hayo. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kule Guinea, tunaambiwa kiongozi wa nchi hiyo amejipandisha cheo na kuwa jenerali. Kiongozi wa kijeshi wa Guinea Kanali Mamadi amejipandisha cheo na kuanzia sasa yeye ni jenerali wa jeshi. Kiongozi huyo ametangaza uamuzi huo wakati nchi hiyo ya Afrika Magharibi ikikabiliwa na mapinduzi na ikiashiria hatua za kuimarisha zaidi mamlaka ya vikosi vya kijeshi ambavyo tayari vina nguvu kubwa. Kiongozi huyo wa kijeshi mnamo mwezi wa Januari pia alijipandisha cheo hadi kuwa kanali mwezi Januari, huku akiweka wazi kuwa serikali yake ya kijeshi haitatimiza ahadi yake ya kurudisha mamlaka kwa raia watakapochaguliwa ifikapo mwishoni mwa mwaka huu. Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 43 aliingia madarakani kwa nguvu mnamo Septemba mwaka wa 2021 kwa kumpindua aliyekuwa rais wa nchi hiyo Alpha Conde, ambaye alikuwa amempa cheo cha kanali mkuu wa kikosi maalum cha kijeshi kilichopewa jukumu ya kumlinda mkuu huyo wa nchi dhidi ya mapinduzi ya aina hiyo. Katika amri ambayo imetangazwa siku ya jana jioni, kiongozi huyo ambaye wafuasi wake wamekuwa wakimsihi agombee urais baada ya serikali ya kijeshi itakapoacha hatamu, alitunukiwa tuzo ya juu ya kitaifa ya Colette ambayo ni ya daraja la juu kabisa nchini humo. Heshima hiyo ni kutokana na juhudi zake za mara kwa mara za kukuza mshikamano wa kijamii pamoja na ushirikiano miongoni mwa watu wa Guinea. Kiongozi huyo ambaye amejipa madaraka mapya ya jenerali mkuu ni mmoja wa maafisa kadhaa walionyakua mamlaka katika nchi za Afrika Magharibi tangu mwaka wa 2020, sawa na viongozi wenzake wa kijeshi wa Mali, Burkina Faso pamoja na Niger. Anaendeleza msako dhidi ya wapinzani ambapo viongozi wengi wa upinzani amewaweka kizuizini, wengine wamefikishwa mahakamani huku baadhi yao wakilazimika kukimbia nchi. Serikali ya kijeshi imepiga marufuku maandamano ya hatua za vikosi vya usalama na kuyazuia maandamano yasiyoidhinishwa na yamesababisha vifo vya watu kadhaa kulingana na mashirika ya haki za kibinadamu.